Ngoja nitumie teknolojia ya Kariakoo. Ndugu zangu wana Kariakoo, nimekuja hapa kueleza mambo machache. Jambo la kwanza ambalo nimekuja kuwaambia hapa, nimekuja kuwashukuru sana wale wachache mlioamua kufungua biashara zenu. Na katika hili naombeni kwa dhati muendelee na biashara wakati tunaendelea kusuluhisha hayo mengineyo ambayo yako kwenye meza za serikali. Lakini ndugu zangu wafanya biashara, mnakumbuka kabisa kwamba mwaka jana ulitokea pia mgomo, maduka pia yalifungwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu alisimama kusikiliza watu, na baadhi ya wafanyabiashara walitoa malalamiko yao, wengine kwa matusi makubwa sana kwa serikali. Lakini yale mambo yote yalibebwa, na kwamba kila jambo litaendelea kushughulikiwa kadiri muda unavyoruhusu, na hasa moja, yapo mambo ya kisheria ambayo huwezi kuwasuluhisha leo leo, na yapo mambo ya kiutawala unayoweza pia kuwasuluhisha leo leo. Jambo mojawapo kubwa linalolalamikiwa ni kwamba Kariakoo kumekuwa kuna wimbi kubwa la machinga, na kwamba mkuu wa mkoa wanamuomba ili aweze kuondoa machinga hapa Kariakoo na kuwatafutia eneo jingine. Jambo kubwa nilo wajibu kwamba hii ni ardhi ya kila mtu. Machinga ni ardhi yake, mfanyabiashara mkubwa ni ardhi yake. Jambo ambalo niliwaahidi kulifanya ni kwamba nitakaa na machinga na nitakaa na nyie ili tukubaliane. Lakini leo siwezi kuanza kutoa machinga moja kwa moja kwa sababu naye ni mfanyabiashara mkubwa wa baadaye. Lakini jambo la pili, nisikilizeni. Jambo la pili, tunadanganyana kufunga haya maduka hapa, lakini kwenye magodown yaliyopo Chang'ombe na baadhi ya maeneo yako wazi na mizigo inaendelea kutoka. Kwa mantiki hiyo, wewe mfanyabiashara wa kawaida mwenye mtaji wa kawaida uliyetoka kwenu bila kutumwa na mtu yoyote, na kusihi leo, endelea kufanya biashara yako. Ni bora kuwa na 200 kuliko kuikosa 200. Leo baada ya kufunga haya maduka, jioni yataanza kuwa majuto, kesho yataanza kuwa majuto. Na mimi naomba niwaelezeni ukweli, hakuna kitu wanaogopa kwenye dunia hii. Kikubwa ambacho wanakitaka ni mazungumzo. Lakini ukinitishia mimi kama serikali, ukanishinikiza mimi kama serikali, huwa sifanyi kwa mashinikizo. Huwa natamani sana kufanya vitu mezani, tukae tuelewane. Ukiigeuza biashara kuwa siasa, siwezi kusikiliza, kwa sababu mimi sio kiongozi wa chama cha siasa. Mimi nalea wafanyabiashara wote bila kujali huwa anatoka wapi, anaenda wapi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wafanyabiashara, mwaka juzi kama nyewe mnakumbuka, miaka michache nyuma, wapo wafanyabiashara wakubwa walijifanya wakubwa sana, lakini serikali ilipounguruma walihama nchi. Uongo kweli kama mnakumbuka? Kwa hiyo hakuna kitu serikali huwa inafeli, zaidi ni kukaa na kuzungumza kwa pamoja. Na ndio maana nimekuja kwa kujiamini sana. Na hata hao askari nilionao hapa, hakuna hata mtu ana bunduki hapa, kwa sababu naamini hata mimi kesho nitakuja kuwa mfanyabiashara Kariakoo. Uongo kweli jamani? Cheo hiki si mnajua sio cha kudumu, lakini biashara si ya kudumu. Ndio maana nimekuja hapa kwa kujiamini kabisa. Lakini jambo jingine, wapo wafanyabiashara kama ambavyo wamesema mkuu wa wilaya, wanawatishia wengine. Mimi nimekuja kuwapa confidence, endelea na biashara yako. Huyu atakaye kutishia mimi nitadili naye, mimi kama mimi nitadili naye, na nitakuja kumpa adabu hapa hapa mbele yenu, wala siendi mahali popote. Nasema haya mbele ya Mwenyezi Mungu anayeniona. Siwezi kuendelea, hatuwezi kuendesha serikali kwa migomo kama haya. Hebu sikilizeni. Wewe leo hapa Kariakoo, mtoto wako akaumwa, mama yako akaumwa, unahitaji kufanyia operation, daktari naye akagoma, nini kitakachotokea? Umeacha mwanafunzi wako aende shule, mwalimu naye akagoma, nini kitatokea? Unataka usafiri kwenda mkoani, dereva kagoma, nini kitatokea? Meli kutoka Ulaya ikagoma kuleta mizigo Dar es Salaam, nini kitatokea? Kwa hiyo ndugu zangu, migomo sio suluhisho, bali biashara na kukaa mezani na kuzungumza Ndio jambo ambalo linaweza kuijenga Dar es Salaam yetu. Jambo jingine ambalo linalalamikiwa, ambalo ni la muhimu sana, kwamba Wachina wametapakaa Kariakoo, wanafanya biashara za wazawa. Wananitaka mkuu wa mkoa niwaondoe leo. Nikasema jamani, hata wewe ungekuwa mkuu wa mkoa huwezi kuanza tu kumuondoa Mchina ghafla Kariakoo. Tutafungiwa na Wachina, tunahitaji mazungumzo ya kidiplomasia ili tuweze kukubaliana huyu Mchina awe wapi na mzawa awe wapi. Sasa nikieleza hivyo wanasema serikali haijali mambo ya wafanyabiashara. Wewe machinga nikikuacha fanya biashara, mkuu wa mkoa hajali masuala ya wafanyabiashara. Jamani, uongo kweli? Niwatoe nisiwatoe? Jamani, nyinyi machinga niwatoe nisiwatoe? Sasa nikiwatoa nitawapeleka. Tunachokiangalia ni kwamba kama kuna barabara zimezibwa, lazima tuzifungue ili zipitike, na mfanyabiashara naye awe wapi, mfanyabiashara mkubwa awe wapi. Uongo kweli jamani? Lakini Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyu mama ni mtu mmoja msamaria sana. Tulikuwa na serikali ya awamu ya 5 pia, linganisheni. Watu walilia na kulimia meno hapa, uongo kweli? Jamani, uongo kweli? Lakini pia kiwango cha ukwepaji wa kodi ni kikubwa sana. Watu wa TRA wakitaka kuja huko madukani kuangalia risiti, jamaa anatishia, anasema tunagoma. Kwa hiyo unampangia TRA. Labda niwaulize swali la mwisho ndugu zangu, kati ya sheria na biashara nini kilitangulia? Sasa kama ulizisoma sheria, ukazikubali sheria, ukaanzisha duka mwenyewe, leo tena unasemaje tena? Kama uliziona sheria sio rafiki, ungekataa. Sasa kuanza kunishinikiza leo leo nibadilishe dunia leo leo, haiwezekani. Sasa na mimi nimeahidi kulinda hizi biashara zote za wafanyabiashara, na ikiwezekana hapo baadaye kama itahitajika niweke vyombo vya dola hapa, nitaweka ili pote pafungwe, halafu tusubiri mpaka sisi tusuluhishe. Kama itachukua miezi miwili, hapa tutalinda kwa miezi miwili, hakuna mtu atainama hata kufungua kufuli. Nataka niwaambieni ukweli, serikali haishindwi jambo. Kama serikali inatuma vikosi kwenda kupigana Kongo, inashindwa kuja kupigana Kariakoo? Kama serikali inatuma kwenda Darfur, inashindwa vikosi kuja Kariakoo? Lakini je, hiyo itakuwa ni biashara? Jamani, hiyo itakuwa ni biashara? Kwa hiyo kama unapata 200 leo, faida 100, basi endelea endelea. Mazingira yakiwa mazuri zaidi utapata 400. Sasa ukifunga unapata nini? Unamdanganya mtu aliyetoka Kahama leo, aliyetoka Iringa leo, aliyetoka Mbeya leo, aliyetoka Katavi leo, unamwambia funga duka lako, mama yake nyumbani anaumwa, anatakiwa kodi ya nyumba, anatakiwa ada mtoto. Akifunga atakula nini? Jamani, mmenielewa hapo kidogo? Hebu mwenye swali niulize lolote lile kutoka kokote kule, ambaye hajaelewa yote na niulize. Maana leo nitaka nije peke yangu nikaona mtu aniona ni mfupi mno. Yoyote yule niulize swali, yoyote yule. Nadhani mmenielewa, si ndio? Sasa ndugu zangu, kafanyeni biashara. Nyuma ya huu mgogoro mimi nafahamu, sitaki kuambia. Nyuma huu mgogoro kuna vyama vya kisiasa vimejificha nyuma. Nyuma huu mgogoro kuna vyama vya kisiasa hapa nyuma. Wanataka maandamano, wanataka si vitu gani? Fanyeni biashara, msidanganyike. Msiichafue Dar es Salaam ndugu zangu. Mkiichafua Dar es Salaam hii hamtakuwa nasema kukimbilia. Nataka niwaambieni kweli. Hakuna mkoa wowote utakaofanya biashara. Ilindeni Dar es Salaam kauliko kitu chochote kile. Hii ndio Dar es Salaam inayowapa kula. Mkiichafua hii hamtakuwa nasema kukimbilia. Utakimbilia Iringa, utakimbilia Mbeya, utakimbilia Morogoro. Morogoro kuna Kariakoo. Jamani, Morogoro kuna Kariakoo? Kuna huu macho watu huu Morogoro au Iringa au Mbeya au Katavi? Ilindeni Dar es Salaam hii. Yoyote anayetaka kuichafua Dar es Salaam, mkamateni na mwambieni rudi ulikotoka. Hapa ndio pa kila mtu. Hapa uulizi umelala wapi, umeamkia wapi hapa. Hapa hakuna mtu uko bize na maisha ya watu hapa. Hapa mtu anauza chapati sawa, Kitu gani? Sawa. Sehemu zingine ukiuza chapati unasikia anasema ona baba huyo, kitambi kikubwa na kipara anauza chapati. Hapa uulizwi. Uongo kweli jamani? Hapa piga debe lako hakuna mtu anakuuliza. Vaa mlege hakuna mtu anakuuliza. Kijijini kule ukipiga mlege ameanza kuchanganyikiwa. Hapo ukipiga mlege janja la mjini. Uongo kweli jamani? Nimeona swali hapa jamaa amenyosha mkono. Uniulize bwana. Vipi kuhusu machinga Ubungo? Wachina Ubungo?
Soko la Ubungo.
Na lenyewe nalo linalalamikiwa. Sawa? Nalo linalalamikiwa kwamba kwa nini tumeruhusu watu wajenge yale maduka Ubungo? Sasa jibu ni hili. Jibu ni hili. Kama leo unaweza kunitishia maduka afungwe Kariakoo, si bora na mimi niwe na sehemu zingine nyingi ili kulinda maslahi ya watu? Yale maduka pale yanajengwa kwa ubia wa serikali na serikali ya China, lakini waendesha maduka ni weusi kama wewe kama mimi.